Peace and love, Black Family. Ni siku nyingine tena tumepita mitaani, tupo darasani, tumempata dada yetu leo ambaye katika maongezi yangu mafupi na yeye nimejua kwamba yeye anajichukia, anaabudu Mungu wa Arabia, anafuata mila desturi za Kiarabu. Mnamwona jinsi alivyo, lakini yeye amedai kwamba yeye hajapotea. Kwa nikampa nafasi ya kujielezea au kunifundisha mimi Mwafrika kwa nini yeye hajapotea. Dada, karibu katika show yetu ya Jitambue Mtu Mweusi. Tunaomba utusaidie sisi Waafrika ambao tunahisi wewe umepotea. Umeamua kukataa miungu ya Kiafrika, unaabudu miungu ya Arabia. Umeamua kukataa mila desturi za Kiafrika, unafuata mila za kidesturi za Kiarabu na unasema hujapotea. Karibu sana na uwe huru kuelezea uhuru wako ambao unasema wewe unakufaa na unakupendeza. Karibu sana.
Asante sana, nafurahi kupata fursa hii na kuongea na watu wa nani Jitambue Mtu Mweusi eh? Kwa majina mimi naitwa Rukaiya Abdallah, na kweli kakangu, mimi nikwambie tu, mimi sijichukii, kwa sababu ukiniambia kwamba najichukia, labda nikuulize wewe, mimi najichukia kwa misingi ipi au kivipi? Unifafanulie kwa nini najichukia. Wewe unavyoona mimi, kwa nini najichukia? Kwa nini uone kama mimi najichukia?
Wewe ni Mwafrika,
Mimi ndio ni Mwafrika,
unaitwa Rukaiya Abdallah,
ndio
hilo ni jina la Kiafrika.
ni jina la Kiafrika ndio.
Hakuna Mwafrika anaitwa Rukaiya,
Ah, niambie labda majina ya Kiafrika ni yapi?
kwa sababu sisi Waafrika tunajua majina ya watu huwa yanawatambulisha watu. Ukitaja jina lako tunakujua wewe unatoka wapi. Na sisi ambao tumetawaliwa na wakoloni wanyang'anyi, wezi, watu wa ajabu, Waarabu na Wazungu, tumefanywa watu wa kufuata vitu vyao kuwa ndio vitu sahihi, kwa sababu ulitawaliwa na Waarabu wakudanganya kama jina yao ya Kiarabu ndio sahihi kwako, ukaitwa Rukaiya Abdallah. Ilikuwa sio kosa lako, lakini umeshakuwa mtu mzima sasa hivi, kwani bado unataka kutumia majina ya kitumwa? Ndio maana kwamba kwa unajichukia. Kwa hiyo unavaa mavazi ya Kiarabu ambayo hii haina uhusiano wowote na Waafrika wetu. Wewe unajichukia. Kwa nini unaabudu Mungu wa Waarabu? Allah sio Mungu wetu sisi wa Afrika. Unaabudu Mungu wa Arabia. Wewe unajichukia. Huna tofauti na Wakristo wa Afrika ambao wanaabudu Mungu wa Wazungu. Huna tofauti nao. Wanapata majina ya Kizungu, huna tofauti nao. Wanafuata mila ya Kizungu, huna tofauti nao. Wewe na wote unajichukia.
Jina kaka halimaanishi kitu chochote, labda nikwambie kwanza, kwa sababu jina sawa ni utambulisho, lakini utambulisho ni ukiitwa Rukia au ukiitwa Blandina au ukiitwa Chagozo, jina ambalo unahisi wewe ndio la Kiafrika, yote ni majina. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qurani tuwaite watoto wetu majina mazuri. Ushaona? Kwa hiyo ni jina ambalo mzazi wangu ameliona ni zuri kwa upande wake, sio kwamba eti kwa kuwa babu yangu au bibi yangu alikuwa anaitwa Mwakalebela basi na mimi niitwe Mwakalebela. Yeye hajaliona zuri, lakini kwa kuwa baba yangu kaona jina la Rukaiya ni zuri, ndio maana mimi kaniita jina la Rukaiya zuri. Ngoja nimalizie kaka. Na swala la kusema kwamba eti kwa nini mimi nimevaa sijui mavazi ya Kiarabu. Mimi yani, unajua watu wanawashangaa jamani. Vazi la Kiarabu ni lipi? Vazi la Kiafrika ni lipi? Vazi la Kizungu ni lipi? Mimi kama mtoto wa kike ninayejielewa na ninayejitambua, lazima nijistiri mwili wangu. Lazima nivae vazi ambalo ni la heshima. Ukiniona mimi hapa, mimi naonekana macho, naona mbele, naona nyuma, lakini hamna mtu ambaye anaweza akaona maungo yangu yote, sio kuanzia nywele. Mwanamke mwili wake wote kuanzia juu mpaka chini ni uchi. Mimi naweza nikasuka nywele zangu nzuri tu nikatembea mtaani, wanaume wakanipenda na wakanitamani kupitia nywele zangu. Naweza nikatamani mwanaume akanitamani tu kupitia shingo. Kwa hiyo mimi nimejistiri. Kwa hiyo mimi ni mtu wa thamani, kama vile vile unavyoona dhahabu au madini ambayo ni ya thamani sana yanachimbwa kwa kutumia, yani sijui nikuelezee vipi, lakini naomba uelewe kwamba kitu chochote chenye thamani kimejificha.
Waafrika msikizeni kwa makini sana.
Huwezi ukatembea tembea tu uchi, minywele wazi, maungo wazi, kama wewe ni mtoto wa kike. Mtoto wa kike lazima ujistiri.
Kwa hiyo unataka kuambia Waafrika wewe umekubali thamani yako kushushwa, kufanywa kama kitu.
Kushushwa vipi? Thamani haijashushwa kwa sababu nikuulize swali, dhahabu imeshushwa? Dhahabu ndio maana watu wanagombania, watu wanapigana leo hii duniani kwa sababu gani?
Dhahabu ni kitu. Dhahabu ni kitu.
Ni kitu chenye thamani.
Sasa wewe ni kitu.
Mimi ni mtu lakini
Sasa mtu na kitu vinafanana?
havifanani, lakini sasa mazingira yake ndo yale yale ya kwamba vina thamani.
Ni nani aliyemfundisha? Ni nani aliyemfundisha mwanamke wa Kiafrika kujua thamani yake imeshushwa?
Wewe mwanamke wa Kiafrika, niambie kaka, wewe mwanamke wa Kiafrika unataka avaeje? Kwa wewe, kwa mtazamo wako, kwa kuwa Mwafrika, mwanamke wa Kiafrika anatakiwa avaeje?
Mwanamke wa Kiafrika anayejielewa lazima avae nguo zinazomhifadhi kidogo, sehemu ambazo anajua hii sio stahiki kwa watu wengine kuona. Wazee wetu walikuwa wanaishi nyonyo ziko nje na hatukuwahi kuwa baka, hatukuwahi kuwa na tabia mbaya kuangalia wanawake katika jicho la dhinaa. Waafrika tunaangalia wanawake kama chombo cha heshima, wamama wa kutuzalia watoto. Kabla ya dini ya Kiislamu kukanyaga katika bara yetu, tulikuwa tuangalie wanawake wetu kama chombo cha starehe. Haya ndio madhara ya Afrika ya kupokea dini za kigeni. Dini ya Kiislamu imewafundisha Waafrika kwamba waangalie wanawake kama chombo cha starehe, sio mtu mwenye thamani.
Na dini ya Kiislamu imepinga kumtizama mwanamke kama chombo cha starehe, ndio maana umetakiwa ujistiri, kwa sababu kutembea kutojistiri ndio chanzo cha uzinzi.
Sababu ya mwanamke huyu kujificha,
Kakaangu, naomba nikueleze kitu.
ni nani aliyekufundisha wewe mwanamke huyu hana thamani Mwafrika?
Wewe sasa hivi, ngoja nikuambie, ngoja kaka, twende kidogo kidogo.
Dini ya kigeni, Uislamu.
Sasa hivi unaona Tanzania yetu hii, watoto wa kike, kama mimi mwenyewe nitakuwa nakosea, utaniambia nakosea. Watoto wa kike walio wengi wanatembea uchi mno, lakini kama watu wanatembea uchi na ndo nini tuseme, maanake wanawake wamekuwa huru sana, ushaona eh? Wanaume wanatizama. Kwa hiyo mlipaswa kusiwe na ubakaji, kwa sababu mavazi yako yanaonyesha mambo yao. Kwa nini watu ndio ubakaji umeongezeka?
Ubakaji unaongezeka, umeongezeka kwa sababu ya dini za kigeni.
Subiri kaka, hapana, usiseme hivyo, hapo ni uongo.
Dini za kigeni ndizo zimechangia.
Ndo watoto wanabakwa, watoto wa kiume wanalawitiwa kwa sababu gani?
Wanahistoria wanasema hivi, dini za kihistoria
Na wakati wewe mwenyewe kaka, naomba nisikilize. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unasema kwamba kujistiri hivi, hizi dini yangu mimi ya Kiislamu iliyoniambia nijistiri ili nisimuonyeshe mwanaume maungo yakamtamanisha, unasema kwamba ndio imesababisha kwamba kumekuwa na uzinzi na ubakaji. Wakati sasa hivi wana watoto wa kike wapo huru kutembea mitaani, wanavaa wanavyovaa, lakini wao watoto wa kike ambao wanawashawishini nyie bado mnaendelea kufanya uzinzi wa kupitiliza na kubaka. Kwa nini? Na vitu mnaviona, na kama unaona vile ni sawa,
kama mavazi haya yamesaidia kujihifadhi,
yamesaidia. Ndio kwa mimi. Sasa ngoja nikuulize, naomba nikuulize kaka, mama zetu kina nani?
kwa nini kabla ya Uislamu kanyaga Afrika mama zetu walikuwa watembea uchi uchi na walikuwa wabakwi, walikuwa hawaangalii? Mama zetu wa Kiafrika walikuwa watembea vifua wazi, wajifunga kanga tu, hakuna ubakaji. Hatuangalii mama zetu katika jicho la ajabu la kipumbavu la Kiarabu na Kizungu.
Ubakaji hamna, ubakaji ulikuwepo, ubakaji ulikuwepo, ubakaji ulikuwepo.
Waafrika tuje kuwa na ubakaji? Hakuna katika historia yetu.
Uislamu ndio umeleta yani ustaarabu, umeleta ustaarabu, haujaleta ubakaji.
Waafrika Uislamu umeleta ubakaji. Uislamu nani kasema?
Uislamu umeleta ustaarabu. Naomba nikuweke wazi, kwa sababu ukisema Uislamu umeleta ubakaji utakuwa unakosea. Wewe ukisilinganishe enzi za kwamba eti Waafrika walikuwa wanafanya utumwa, nakubali kwamba Waarabu waliwafanya Waafrika watumwa, ushanifahamu? Lakini haimaanishi kwamba wale Waarabu wale walikuwa wana practice Uislamu, ushanifahamu? Wale walikuwa sio Waislamu. Waarabu wale walikuwa wenye kipindi ambacho kinaitwa kipindi cha giza, hawaelewi, wanafanya mambo maovu.
Waafrika anaongea kipindi ambacho mtume wao mwenyewe Muhammad alikuwa na watumwa.
Ndio maana Mtume alikuwa anamiliki watumwa.
Huyu Muhammad alikuwa anamiliki watumwa.
Kwa nini aya basi za kwenye Qurani zimeshushwa?
Ndio.
Kwenye Qurani kuna aya ambazo zimeletwa kabisa ili kuwaokoa watumwa, na akaletewa Muhammad.
Aya zote za Qurani wa Afrika zimeletwa kuregulate utumwa, kucontrol watumwa, kucontrol watumwa tu.
Aya, nipe aya, nipe aya kucontrol. Ngoja nikwambie kaka, huwezi ukaanzisha biashara ikawepo alafu ikaondolewa haraka haraka hivyo, ushanifahamu? Kila kitu kina wakati, kina stage, kila kitu kina stage.
Taifa la Saudi Arabia wa Afrika, taifa la Muhammad mtume wake huyu limesema utumwa mwisho mwaka 1929.
Sasa kaka, naomba nikuulize swali.
Mwaka 1929.
Leo Tanzania yetu hii hapa tunapigania mambo ya madawa ya kulevya yaondoke. Haya, wamepita marais wangapi? Kila mtu anaongelea swala hilo hilo, limeondoka kwa haraka. Lazima uweke mikakati ambayo italiondoa lile swala kwa haraka haraka, kwa kidogo kidogo, ushanifahamu? Huwezi ukasema tunaliondoa kwa pamoja, vupu, umeongea tu linaondoka. Ni kitu ambacho hakijawahi kuwepo.
Waarabu ndio wenye tabia ya kuangalia wanawake kama chombo cha starehe, wanaangalia katika chombo cha starehe.
Sasa huko kwetu kwa nini watu wanabakana na hamna Waarabu?
Kwa hiyo hii ni sababu ya mafundisho ya dini za kitumwa zimewajaza tamaa za kingono.
Hapana, hapo kaka unakosea. Twende kwenye mada, lakini ukisema kwamba vazi ndio limesababisha au dini ndio imesababisha, utakuwa unakataa, kwa sababu Uislamu ndio umeleta ustaarabu.
Waafrika, naomba niongee na Waafrika kidogo.
Mimi hapa naomba nikupe mfano kaka. Ngoja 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 kaka.
Waafrika, Nenda sehemu zozote zenye Uislamu sana, ndio sehemu ambapo wanawake hawaheshimiwi, wanadharaulika.
Sio, unatakiwa uelewe kwamba kuna utamaduni, kuna mila na desturi na kuna dini.
Waafrika hapa tupo Tanga, Waafrika hapa tupo Tanga, Tanzania. Haya mambo hapa ndani ya Tanga, wanawake wanabakwa, wanawake wanadharauliwa Tanga.
Kwa sababu wanatembea uchi. Mimi kaka, tulinganishe.
Na nenda Zanzibar, nenda Mombasa, nenda Somalia, nenda Arabia, alipozaliwa Muhammad Saudi Arabia, wanawake wanadharauliwa,
Uko wapi? Unataka kuniambia mkoa wa Arusha hamna watu wanaobakwa?
wanawake wabakaji wote ni Waislamu na Wakristo,
Unataka kuniambia Iringa hamna watu wanaobakwa? Nakuuliza, unataka nikuulize, mkoa wa Arusha hamna watu wanaobakwa?
ni Waislamu wa Wakristo,
Nakuuliza, mimi tunaongelea kusema kwa wewe umesema kwamba dini ndio ambayo imeleta hivyo vitu.
imechangia.
Haijachangia kwa mimi naongelea kuhusu dini yangu ya Kiislamu. Kwa dini nyingine sijui. Lakini kwa dini ya Kiislamu mimi leo hii nitembee nimeongozana na mwenzangu ambaye amevaa kimini au amevaa suruali, basi yule atawashawishi wanaume watamuita, na kama yani yeye ndo atakayeitwa na wanaume kuguswa guswa. Mimi hamna hata mwanamume mmoja atakayeniita wala kunigusagusa, kwa sababu nimejistiri.
Waafrika, ni nani aliyekufundisha?
Yeye amejionyesha kwamba yupo kwenye mauzo.
Swali la msingi, ni nani aliyekufundisha wewe Mwafrika kama mwanamke ni chombo cha starehe? Wazee wetu hawakuwahi kuangalia na kama vyombo vya starehe.
Na wala Uislamu haijasema kwamba ni mwanamke ni chombo cha starehe cha kwamba wewe unini.
Kabla ya dini za
Ni chombo cha starehe kwa sababu wewe mila zenu ambazo mmeziacha.
kigeni kukanyaga kwetu, wazee wetu hawakuwahi kuangalia mama zetu kama vyombo vya starehe. Ni nani aliyekufundisha Mwafrika kumwangalia mwanamke kama chombo cha starehe? Uislamu na Ukristo.
Kaka wewe nahisi hii mada bado hujaielewa wala huijui.
Sheria.
Utakosea ukisema kwamba dini zimechangia wakati binadamu wenyewe ndio ambao wamechangia dini.
Kwa nini unaabudu Mungu wa kigeni?
Niambie kwa nini dini zote zimesisitiza kwamba watu wavae vizuri. Mimi naongelea kuhusu nini?
Kwa nini unaabudu Mungu wa kigeni?
Dini yangu mimi nimeambiwa nivae vizuri ili nijistiri. Wewe utasemaje kwamba dini imechangia?
We dini yako nini?
Mimi Muislamu.
We Mwafrika, we Mwafrika unakuwaje Muislamu?
Mimi ni Muislamu. Dini yangu Uislamu. Maana Uislamu kaka, labda nikwambie, Uafrika ni kitu kingine, hiyo ni kama identity yani ni utambulisho wa kwamba mimi ni mtu mweusi, si ndivyo? Na haya mambo yamekuja kupitia hizi historia zetu hizi ambazo zinafundishwa shuleni za wazungu.
Kwa hiyo nchi za
Ngoja nikuelezee kitu. Historia ambazo zinafundishwa shuleni ndizo ambazo zimeleta matabaka. Katika Uislamu hamna matabaka. Uislamu haujambagua mtu kwamba huyu ni Mwarabu, huyu hamna mambo ya kwamba huyu ni mweupe, huyu ni mzungu, huyu ni hivi. Katika Uislamu hayo mambo hayapo. Ndio maana utakuta Uislamu Mwarabu, mzungu, Mchina, wote watu wanasali pamoja, watu wanafanya kila kitu pamoja. Okay, mchukulie mfano tu watu wanavyoenda kuhiji.
kitabu cha hadithi, kitabu cha hadithi, kitabu cha hadithi,
Wanakuja watu kutoka sehemu tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti, wenye rangi tofauti tofauti kaka, lakini wote tunaitwa kwa jina moja, wote tunasali kwa kuelewana kwa kitu kimoja, lugha moja.
Muhammad na mkoti Muhammad, dada kama na mkoti Muhammad, na nitakoti vitabu vya hadithi.
Wote semaje kwamba eti watu wana nini? Nataka atuonyeshe, sijakataa, koti vitabu vya hadithi na atuonyeshe hiyo source.
Muhammad kwa mdomo wake mwenyewe anasema thamani ya watumwa weusi ni ndogo kuliko watumwa wa Kiarabu.
Hata siku moja aweza akasema hivyo kama mtume wa Mwenyezi Mungu,
Muhammad anasema thamani ya watumwa wa Kiafrika weusi ni ndogo.
tuonyeshe andiko hilo.
Waarabu, mama zako na baba zako walikuwa wanafanya kazi za chini katika
Sasa huyo Mwarabu mimi sikatai, ni binadamu kama binadamu mwingine. Huyo Mwarabu unayemsema, hapana.
Mwarabu Muislamu, Mwarabu Muislamu.
Naomba uelewe kwamba ndani ya Arabuni kuna watu ambao sio Waislamu, na kabla ya hapo Muhammad kuletewa Qur'an, Waarabu wenyewe walikuwa hawana dini, wanaabudu masanamu.
Waafrika, mnajua kinachofanyika Saudi Arabia sasa hivi? Nitafika huko. Mnajua kinachofanyika sasa hivi Saudi Arabia na ndugu zako wa Kiafrika?
Kwa hiyo mtu kuwa Mwarabu haimaanishi kwamba yeye eti yupo sahihi.
Waafrika, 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 dada anatukimbia.
Mimi siwakimbii.
Ili swali nataka nilikimbize kifupi ufupi, tutaendea siku nyingine na Rukaya. Tunakimbia kwenye kwa nini anajichukia mavazi yake ya kitumwa, hataki kuelezea.
Mimi sio mavazi ya kitumwa, namshukuru Mungu tena najivunia, najistiri jamani, kama mnavyoona.
Namuuliza nani aliyesababisha sisi kuangalia wanawake katika jicho la kikahaba? Nani aliyetufundisha kwamba wanawake wetu sisi ni chombo cha starehe?
Ni kwa sababu mmeamuru mavazi, yani watoto waonyeshe maungo yao nyinyi wenyewe.
Watoto kuonyesha maungo ni sababu?
Na kama kweli sasa,
Kama kuonyesha maungo ni sababu, mbona mama zetu walikuwa wanatembea vifua wazi hawabakwi?
na mimi naomba nikuulize swali kaka. Kaka, naomba nikuulize swali.
Kwa nini zamani watu mama zetu sisi walikuwa wanaolewa bado ni mabikra, hawajakutana na wanaume, lakini leo na dini za kigeni na kujifunika kote huku, upate mwanamke bikra katika kuoa.
Wewe na usimsemee mtu, huwezi jua mimi nilivyo.
Waafrika nyie, sisemee mtu.
Na hiyo usisemee kwamba eti dini ndio zimeleta hivyo, hapana.
Waafrika nyie ndio Waafrika nyie, naomba nyie mjaji, naomba nyie mjaji.
Ni utandawazi wenu ambao mmeuleta.
Nasema tena, Waafrika nyie, mimi si mjaji dada, sitaki nyie mnijaji mimi.
Huu ni utandawazi wenu ambao umeletwa na nchi za kimagharibi.
Nyie jajini wenyewe, kama hizi nguo zimesaidia, kwa nini zamani wazee wetu walikuwa wanaolewa bado mabikra, hawajakutana mwanaume?
Na kama kaka,
Lakini leo na dini zao na mavazi yao kujifunika hivi, imekuwa ni vigumu kumpata mwanamke bikra.
na kama kutembea uchi au kuvaa kwenda hivyo, kwa nini basi uzinzi umeendelea na wakati sasa ni sawa, ni kitu sawa wanawake kuwaona kwamba wana maziwa nje, hamwatamani? Kwa nini basi ubakaji uendelee? Kwa nini uzinzi uendelee?
Mafundisho Waafrika, dada ananitetea, ni mafundisho.
No, sikutetei mimi, nakuuliza wewe swali na wewe.
Mafundisho ya kigeni, mafundisho ya kigeni ndiyo yamesababisha kuwapotosha Waafrika. Badala ya kuwaheshimu mama zetu, tunawaangalia katika kama vyombo vya starehe.
Kaka, sikiliza kaka. Hapana kaka, hujaelewa swali langu. Wewe umeniuliza swali kwamba dini zetu na haya mavazi yamechangia watu kuwa wazinzi. Kwa sababu sisi wanawake tunachukuliwa kama chombo cha starehe kulingana na dini ya Kiislamu. Kwa unavyodai wewe. Mimi nakataa na mimi nakuuliza swali vile vile. Kama unahisi ni sawa wanawake kwenda uchi, kutembea uchi na kuvaa unavyotaka wewe, kama ni maziwa nje, kama ni vimini, kama ni suruale, ili watu wapunguze watu kutoa baka. Sisi Waislamu ni wachache Waislamu ambao wanavaa hivi, sio wote. Kuna dini zingine, si ndio? Watu wanavaa wanavyotaka wewe, kama unavyotaka wewe na unavyoona. Kwa nini?
Hapana, mimi nataka wewe wa Afrika.
No. Mimi sitaki kujua. Wanavaa kama unavyotaka wewe, kwamba hawajifiniki kama mimi. Wewe swala lako mimi sikujifinika, sinaonekana macho, nimejistiri kila sehemu.
Unanitisha, ananitisha Waafrika
Kaka tulia basi. Kama ni hivyo, kwa nini uzinzi umezidi kuendelea na usipungue kwenye yale mavazi unayoyataka wewe?
kwa sababu akili ya mwanadamu Afrika inafanya kazi kama picha. Ukimwambia mwanadamu kwamba mwanamke anajihifadhi kwa sababu viungo vyake vinatamanisha, mwanadamu akili yake huwa anakamata neno inatamanisha, anamwangalia mwanamke kama chombo cha starehe kinachotamanisha. Ukimfundisha mwanadamu mwanamke ni mama, ni mtu ambaye anastahili heshima ya juu katika jamii, hata atembee kifua wazi wa Afrika hawezi kuangaliwa katika jicho la zina. Mafundisho ya dini za kitumwa, Uislamu na Ukristo, ndio yamechangia kwa 200% kwa 200% kuharibu akili zetu na kuangalia wanawake zetu kama vyombo vya starehe.
Sio kweli kabisa. Mimi nitasimamia swala la kutetea dini.
Ili somo tutaliendelea tena, ili somo kuhusu hii tutaendelea tena. Nataka kabla tujaondoka Afrika, swali la msingi, kwa nini wewe unaabudu Mungu wa kigeni?
Nitasimamia kutetea dini kwa sababu unavyosema sio kweli. Kwa hiyo wewe leo hii hapo ulipo na umri wako huo kaka, ngoja nikuulize swali kabla hujaendelea kwenye swali hili.
Hiyo haya mengine tuyaache. Afrika hiyo hatuwezi kumaliza kwa sasa hivi. Nataka swali jingine, muda unaenda haraka.
Miungu wa kigeni ni ipi unayosema wewe?
Kwa nini wewe unaabudu Mungu wa kigeni?
Mungu wa kigeni yupi?
Allah, Yesu, Yawe, Buddha, niendelee, Krishna.
Mimi najua kuna Mungu mmoja tu. Mimi najua kuna Mungu mmoja tu, na laiti kungekuwa na miungu tofauti, kungekuwa kuna utofauti wa uumbaji wa kwenye kila kitu.
Samani wa Afrika, samani. Dada anasema kuna Mungu mmoja.
Kuna Mungu mmoja, hayo mengine miungu ya kupanga tu hiyo. Wewe mwenyewe unaweza ukachukua limti lako hapo ukasema huyu ni Mungu wako.
Waafrika, dada anasema kuna Mungu mmoja, tuseme sawa, tunamkubalia kuna Mungu mmoja.
Ndio.
Ni yupi?
Mungu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Anasema Mungu mmoja tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia Wakristo wanamfuata Allah,
Wakristo wanamfuata, hawamfuati Allah.
Wachina wanamfuata Allah?
Hawamfuati.
So wanasemaje Mungu ni mmoja?
Sasa ndo, lakini sio kwamba wapo sahihi, hawapo sahihi.
Wewe unafahamu kwamba Uislamu ndio dini ngeni kuliko dini zote duniani?
Sio dini ngeni kwa wewe unavyosema, lakini Uislamu sio dini ngeni.
Unafahamu kama Uislamu ndio dini ngeni kuliko zingine zote duniani?
Sio dini ngeni kwa wewe unavyosema, na labda umekariri hivyo, lakini sio dini ngeni. Nithibitishie kuniambia kwamba ni dini ngeni.
Katika dini zote kihistoria, Uislamu umeanzishwa mwaka 635.
Eti umeanzishwa.
Uislamu Muhammad ameshushiwa haya za Mwenyezi Mungu mwaka 1635. Wanasema alipokuwa enda katika makevu na ndipo aliposhushia wahai ya Mwenyezi Mungu kule, na baada ya hapo ndio dini ya Kiislamu ilipoanzishwa. Nyuma ya hapo wazazi wake Muhammad, kama mimi napotea, asante asante asante, nakubali kwamba sijui kwa sababu nitafundishwa.
Ama kweli kaka wewe sasa hujui Uislamu. Nenda ukasome kuhusu Uislamu. Hujui, una uwezo kuongelea Uislamu kama wewe mwenyewe sio Muislamu wala hujui.
Kabla ya hapo mamake Muhammad ni Muislamu, mamake Muhammad ni Muislamu, babu yake, mjomba wake aliyomlea.
Ngoja nikwambie kitu. Sio Muislamu. Hakuwa Muislamu. Hakuwa Muislamu.
Sasa kama watu ambao wamemlea waliomzaa sio Waislamu, huo Uislamu uko wapi? Aliacha Uislamu ni Muhammad mwenyewe.
Muhammad hajaanzisha Uislamu wala hajaja na Uislamu. Uislamu ni dini ambayo ipo tokea enzi za Nabii Adam, kwa sababu Message ni moja kwa mitume yote iliyoletwa, kumwabudu Mungu mmoja tu.
Wakristo waabudu Allah, Wakristo waabudu Allah.
Ushanifahamu? Na sasa ngoja nikufafanulie sasa. Ukiniambia Wakristo ndio narudi pale pale. Message ya mitume wote ni kumwabudu nani? Mungu mmoja. Sasa kama Mungu mmoja ambaye ni kaumba kila kitu na ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yupi? Kwa nataka kuniambia Waafrika wa nini Wakristo wanamwabudu Allah?
Kwa ndio wanamwabudu.
Kwa Wakristo wenyewe pia waenda mbinguni.
Ehe.
Firdaus ya Allah.
Mbinguni kuna unapata nini?
Wakristo wakishakufa wenyewe waenda Firdaus ya Allah.
Kama umefanya mambo mazuri, umemsujudia Mwenyezi Mungu kama alivyosema, alivyotaka, umefanya yani yale aliyokuamrisha yote umeyafanya, utaenda.
Waafrika mtakuwa muelewe. Ili uingie mbinguni. Mungu wa Biblia anasema hivi.
Sio mbinguni. Kwanza naomba nikukosoe.
Mungu wa Biblia anasema hivi.
Watu hawaendi mbinguni, maana mwisho wa siku mbingu zitaperish kama zitakavyoperish kila kitu.
Naomba niongee. Naomba niongee.
Mbingu zitaperish.
Waafrika, ili kwenda peponi ya Mungu wa Biblia ana njia zake, anasema hivi. Ni lazima umpokee Yesu, White Boy Jesus, kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Sasa tunakuja kwenye swali. Huyo Yesu unayemsema wewe, huyo ni Mungu ni mtume?
Ukibatizwa, sijui huyo kijana wa kizungu, huyo kijana wa kizungu takataka wangu mimi simjui.
Sasa kama hujui usiongelee hilo swala. Sasa kama hujui hilo swala, kama hujui usiongelee hilo swala.
Sasa Waafrika, kama huyu takataka wa kizungu mimi simjui, lakini mafundisho yao wakoloni yanasema ili kuingia peponi yao ya Mungu wa Biblia ni lazima umpokee.
Kaka, sisi tuongelee kuhusu Uislamu. Au unanipotezea muda kaka? Mimi nina mambo mengi kama unaona kama huna hoja.
Naomba dadangu ni make point yangu.
Kaka huna hoja.
Amesema Wakristo wakasema Wakristo wanaenda mbinguni pia kwa Allah.
Wewe umepotea. Wewe kama unahisi upo sahihi, unasema Mungu wako yupo sahihi, nishawishi niingie kwenye Mungu wako ambao unasema ni wa Kiafrika.
Nasema sio kweli. Allah anawachoma Wakristo wote. Ili uende mbinguni peponi kwa Allah, ana njia zake, anazijua huyu. Lazima uamini kwamba Allah ni Mungu mmoja, hajazaa, hajazaliwa.
Ndio ni Mungu mmoja, hajazaa hajazaliwa, kul huwallahu ahad.
Wakristo wote wanaamini katika Utatu Mtakatifu.
Ehe.
Allah anasema lazima uamini kwamba Muhammad ni mtume wake. Wakristo wote hawamwamini Muhammad kwa ni mtume wa Mungu.
Mtume wa mwisho, kwa sababu ndio message kila mtume kaka. Kaka, naomba nikufahamishe kwamba Wakristo wapo kwenye zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na wala na nyingine cha msingi lazima uwe Muislamu, na Wakristo wote waamini katika Uislamu.
Umenifahamu eh? Zama za Yesu zilishapita, kila mtume alikuja na zama zake. Kila mtume alikuja, aliletwa na meseji yake na kitabu chake na zama zake.
Muhammad kaenda kwa zama zani?
Eh? Hii ndio zama zetu sisi wote, sisi tupo.
Zama zangu mimi. Waafrika, hii ni zama ya kujua.
Hii ni zama za Mtume Muhammad.
No, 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 no.
Shaona?
Tupo katika zama za kujua ukweli.
Ambaye ni mtume kaletwa, amejua mambo ya sayansi na teknolojia.
Msikie kwa makini sana, msidanganywe na mtu yoyote. Tupo katika zama za kujua, sio za kuamini. Zama za kuamini zimepita, sasa tuko katika zama za kujua.
Ni ndio zama za kujua. Na Qurani inasema kwamba lazima ujue, utafakari. Shaona? Qurani haijaletwa kwa watu wajinga wajinga. Lazima utafakari.
Qur'an kuruhusu utumie akili.
Qurani tena ndio kitu ambacho kinatakiwa zaidi kwenye Qurani, kutumia akili.
Kweli? Kweli?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Nakuuliza swali.
Uliza.
Allah ni nani kwako?
Allah ni muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake,
Umejuaje kwa Allah ni Mungu vile vyote?
kwa sababu kajithibitisha mwenyewe kwenye Qurani.
Kajithibitishaje?
Kajithibitisha, maandiko yanasema kwamba mimi ni muumba wa mbingu na ardhi.
Waafrika anasema uthibitisho kupitia Qur'an.
Haya, nithibitishie kwamba siye. Nithibitishie kwamba siye basi wewe.
Allah sio Mungu aliumba mbingu na dunia.
Haya, aliumba ni nani?
Allah amekuja duniani mwaka 600 sasa.
Na nithibitishie.
Allah kaja duniani juzi wa Afrika. Kabla yake Mungu wa Israeli kaja miaka 2000 iliyopita, 3000 iliyopita na Musa.
Wewe kaka, yani wewe nakwambia nasi unachanganyikiwa vizuri.
Kabla yake kulikuwa kuna Mungu gani?
Sasa Mungu wako wewe alikuja mwaka gani? Haya, niambie Mungu wako wewe amekuja mwaka gani?
Mungu wa Afrika iko ulimwenguni miaka na miaka na miaka miungu.
Miungu, kwa hiyo kuna miungu mingi.
Yes.
Sio kwamba kila kabila lina jina lake linalomuita yule Mungu. Nasema kuna miungu mingi.
Hapana, hapana. Tuna miungu, tuna Zakomba, tuna Ekenga, Chukwuemeka Obiama, Nyamugarama.
Kaka, naomba nikuulize swali. No. Kaka, naomba nikuulize swali. Hii simu yako ni simu aina gani? Simu yako ni simu aina gani?
Sitapenda kuambia Waafrika atumia simu ya namna gani, lakini kasimu tu kwa kutengeneza na wanadamu.
Na kama tengenezwa na wanadamu eh? Na kila simu kuna Samsung, ngoja nikusaidie basi. Kuna Samsung, kuna Apple, kuna mambo tele, Tecno, sijui nini na nini.
Kweli kweli.
Kila mtu ana designer wake, si ndio?
Kila mtu ana brand yake.
Si unaona kwamba hii simu hii, huyu Apple leo kazidisha vitu tele kwenye simu yake ili iwe na thamani, iwe na ubora. Kungekuwa kuna miungu tofauti kaka, hizi mbingu zingekuwa tofauti, ushaona? Kwa sababu kila mtu angetaka kumshinda mwenzake kwenye uumbaji wake. Kaka, Mungu ni mmoja.
Kama
Haijalishi wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, wewe ni Myahudi.
unajua hilo ni sahihi. Kama unajua Mungu,
Kama unaabudu vitu vingine tofauti na Mungu mmoja, ushanifahamu? Kama unaabudu, hiyo haimaanishi kwamba pia haupo sahihi, na Mungu kakupa njia ya kuchagua. Kuna kwenda njia sahihi na njia ambayo sio sahihi.
unaamini mbingu ni moja.
Hajakubana, sio dikteta Mungu.
Mwisho wa siku wewe ni mtu mzima, una akili.
Waafrika sipendi nafasi za kuongea kwa dadangu.
Nakupa nafasi kaka, lakini Mungu ni mmoja.
Na mimi kwa sababu na upendo kama Mwafrika, nawapenda ndugu zangu. Simaanishi huyu anipendi.
Mimi mwenyewe nawapenda watu wote. Kwa nini nisikupende?
Simaanishi hapa naongea naye ili muelewe Waafrika kwamba tuna matatizo. Mimi namwangalia katika jicho la upendo.
Matatizo kaka unayo, tena una matatizo makubwa sana.
Mimi namwangalia katika jicho la upendo, yeye ananiambia mimi nimepotea. Na upotevu wangu
Mimi mwenyewe si unaniambia mimi nimepotea kwa kukuelimisha wewe kwamba Mungu ni mmoja.
mimi ni wa kujipenda mimi kama Mwafrika.
Kaka, pumzi zinakusumbua.
Upotevu wangu mimi ni kupenda mila na desturi za kwetu. Yeye anasema yeye yuko sahihi kwa kufuata Mungu wa Arabia.
Sasa kwani mimi sifuati mila na desturi za kwetu?
Wewe unaitwa Rukaiya
Sasa kwani nimekwambia ni jina ambalo babangu ameliona ni zuri.
Abdalla,
Na Mwenyezi Mungu kasema tuwaiteni.
jina la kitumwa la Kiarabu.
Wewe mwenyewe hata ukiitwa gogo.
Unamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu wa kigeni.
Wewe hata ukiitwa gogo kaka, madhali babako kaliona ni jina zuri linafaa, haina shida yoyote, kwa sababu jina mwisho wa siku sio kwamba litakupeleka peponi.
Waafrika, leo jioni au kesho nitaongelea vizuri maana ya majina.
Kaka, jina halikupeleki peponi.
Usije ukadanganywa na mtu yoyote kwamba jina halina maana. Nitakufungukia ujue maana ya majina, kwa nini ni muhimu watu kubakia na majina. Nitakwambia ni kwa nini Wakristo wanabatizwa, kwa nini kwa Muislamu lazima ubadilishwe jina kwa jina la Kiarabu.
Sio kweli. Sio kweli kaka, nitakubishia.
Mmeisha kutana na Muislamu aitwa Lungandenye Ndianganya.
Wapo tele. Wapo tele. Tele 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 tele.
Hehe. Mnawajua? Naomba katika sehemu ya comment mniambie. Bali nimekutana na Muislamu aitwa Ndiangenye Ndiangama.
Mbona Paul Pogba, Paul anaitwa Paul Pogba na ni Muislamu?
Ni yule alikuwa ni Mkristo anaitwa Paulo na ana jina lake ya Kiislamu vizuri tunalijua, nimelisahau.
Na mbona hajabadilishwa jina na kabaki na jina lake hilo hilo?
Baada ya kusilimu alibadilishwa jina akapewa jina lake, kwa sababu katika cheti chake hakutaka kubadilisha. Kwa jina la cheti ni Paulo Pogba, jina la Kiislamu anao jingine nalijua na nitakujibu. Yaani Waafrika hapa hamna kupepesa macho.
Hamna kupepesa macho.
Hakuna kupepesa macho. Mtumwa lazima awe kwenye dustbin moja kwa moja.
Mtumwa ni wewe ambaye bado hujajua kwamba wewe unachokitumia pumzi, uhai, una ulivyo, yani akili tu ambayo Mwenyezi Mungu amekupa ndo ambayo unaichukulia kama takataka mbele yake.
Utumwa tunaweka katika Waafrika. Huyu anamwongea Mungu gani?
Mimi nimekwambia naongelea Mungu aliyoumba vilivyomo ndani na mbingu na ardhi.
Tuheshimiane, mimi sijaumbwa na Allah bwana.
Wewe umeumbwa na nani?
Sijaumbwa na Allah.
Wewe umeumbwa na nani?
Mimi nimezaliwa na mama na mama yake na mama na mama yake na mama yake na mama yake.
Umezaliwa na mama yako, mama yako akazaliwa na nani? Na yeye, na huyo bibi na nani? Hiyo ni chain kaka. Yani hiyo ndo system, hiyo ni cycle. Shanifahamu? Naomba labda nikufahamishe kitu kaka.
Nifahamishe dadangu.
Mwenyezi Mungu ana taratibu za uumbaji. Wewe mtu ambaye umeumbwa na mamako na babako, ni wewe ni style ya mwisho ya Mwenyezi Mungu ambaye ametaka kuthibitisha kwamba yeye yes ni muumbaji na anaweza. Kamuumba Adam kufinyanga udongo. Kulingana na imani yangu na mafundisho yangu na naamini.
Tuheshimiane bwana.
Kaka tulia, naomba nikufahamishe, madhali wewe Mwafrika hujui.
According to history wa Afrika, Adamu ana miaka 4000 tu.
Sasa hiyo ni according to story.
Msidanganywe na mtu yote wanadamu.
Story hiyo imeandikwa na nani?
Hiyo Adamu yeye mwanadamu. Yaani hiyo mwanadamu.
Sasa wewe story yako imeandikwa na nani? Sasa mimi nakwambia story yangu ambayo Mwenyezi Mungu, mimi naamini kitabu changu.
Sasa according to history, huyo Adamu wa Biblia, Biblia imekuja zamani kabla ya Qur'ani.
Wewe ngoja nikwambie.
Biblia, according to Biblia, huyo Adamu ana miaka 4000 6000.
Ni ndo according to Biblia, ushanifahamu? Uone kwa sikiliza sasa, according to Biblia, wewe mwenyewe ushasema according to Biblia.
Tunamsoma.
Mimi nakwambia according to Islam. Ndio maana mimi nakwambia kaka, uende mbele, uende juu, uende chini.
Kwa hiyo mtu akimtaja Adamu asikudanganye, ni story ya uongo.
Uislamu uko accurate kwa sababu kwanza tu naomba nikufahamishe kwamba unaona Uislamu haujataja kwamba miaka kwamba eti sijui huyu amekuja miaka mingapi, huyu amezaliwa miaka mingapi, huyu ameumbwa miaka mingapi.
Ndio.
Hii Biblia si hapana. Sisi tumeongelea kuhusu Adam. Adam hajaambiwa kwamba ni rangi nyeupe wala ni rangi nyeusi kwenye Qurani. Kwenye kibiblia imeandikwa kwamba huyu ana rangi hii, ana rangi hii.
Muhammad katika kitabu cha hadithi anasema hivi Allah alimuumba Adam, asidanganywe Afrika.
Wewe unasema kwamba, naomba nikwambie, nataka nikufahamishe uumbaji wa Mwenyezi Mungu kaka.
Akampiga pa mkono wake wa kushoto, wakatoka
Kaka, mbona basi unakuwa mbishi? Ah, mimi naondoka bwana, yeye hataki.
watoto weupe. Akasema nyewe wote mnaenda peponi.
Hizo stori zako za uongo.
Akapiga mkono wake mwingine, wakatoka watoto weusi kama mkaa, na akasema nyie wote mnaenda motoni.
Stori zako hizo kaka ni za uongo. Adhana hiyo Allahu Akbar inaitikia. Ah, thibitisha basi.
Nathibitisha Waafrika inabidi nithibitishe.
Thibitisha. Kaka, naomba nikwambie Mwenyezi Mungu amemuumba Adam kwa kufinyanga udongo. Ndio adhana inathibitisha kwamba kweli maneno nayo yasema ni ya kweli.
Waafrika
Yeye sasa
wanafuata kelele zinapigwa, wanaenda usiku kufanyaje?
kelele hiyo ni adhana, nakwambia njoo acha vitu vyako kamwabudu Mwenyezi Mungu.
Mimi
Wewe kuna kitu ambacho ni muhimu sana kuliko ni sura yako unayoithamini.
naheshimu salamu, na hakuna kitu ninachothamini kama Waafrika wangu.
Lakini sasa sura yako unainamisha chini ambayo imeumbwa kwa kupitia udongo, unaenda kumsujudia Mola wako, alafu unasema eti Kuna kitu ambacho nakiona kina thamani. Hiyo sujida.
Waafrika, Waafrika tuna kazi kubwa, tuna kazi kubwa kama Waafrika.
Sujida ni kitu kikubwa sana kaka. Wewe umepotea wewe. Yaani huyu, nitampeleka kwa Usman Maalim wa Kiamungu.
Napenda ujasiri wa dada, napenda ujasiri wa dada. Huwa nafurahi sana kukutana Mwafrika ambaye yuko tayari kuongea. Ni watu wachache sana ambao wako tayari kutuelimisha sisi Waafrika tunaojipenda.
Mimi muda wote kaka nipo tayari kukuelimisha wewe na watu wengine ambao hawaujui Uislamu.
Kwa nini tuache kujipenda na tuwe watumwa wa Waarabu na Wazungu? Kwa watu kama ni wachache sana.
Naomba basi nikufahamishe kidogo kuhusu nini uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Kwa machache ninayoyafahamu mimi.
Okay, Waafrika ndio.
Kwa sababu sio kwamba eti mimi ni mwalimu, hapana. Lakini kwa uelewa wangu ndio uelewa huo kidogo. Ndio nataka kudhibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuumba, ameumba na kuonyesha ufundi wake kwamba yeye kweli ni muumbaji. Wewe unasema kwamba wewe umezaliwa na mamako, umezaliwa, hujafanya nini?
Mimi sijaumbwa.
Hujaumbwa, umeumbwa.
Wewe umeumbwa, wewe mwana nani?
Mimi nimeumbwa kupitia uzazi wa nani?
Ah, tuheshimiane.
Wa babangu na mamangu.
Wewe hujazaliwa? Wewe hujazaliwa?
Kamuumba Adam, kamtengeneza Adam kupitia udongo, kampuliza pumzi yake.
Wewe hujazaliwa wewe? Waafrika, peace and love Black Fam.
Kaka subiri. Sasa mbona hutaki?
Leo tunamalizia hapa. Tutaendelea na dada.
Jamani, huyu lazima awe Muislamu tu.
Nitaendelea na dada tena. Nitaendelea na dada tena.
Na ninavyomuona anaelekea kuwa Muislamu ndugu zangu, maanake maswali yake kwanza hana kichwa wala miguu.
Nitaendelea na dada tena.
Ni mtu aliopotea tu maskini, hajajielewa yupo wapi.
Na
Bado hajajielewa yupo wapi, anahangaika.
Waafrika wanafurahi.
Wenzake wanasayansi wakubwa wakubwa walikuwa kama yeye, ma-atheist duniani walikuwa kama yeye.
Tutaendelea na dada tena. Hii mada nimeipenda, tutaendelea na dada.
Lakini leo hii wako wapi? Wameslimu kwa sababu wamethibitisha kweli Uislamu ni dini.
Mimi sio atheist, mimi ni Mwafrika.
Sijakataa, lakini kaka still wao Uafrika wako huo huo. Nimekwambia Uislamu ni sosi ya maisha ya mwanadamu.
Kwa Afrika tutaendelea na dada tena.
Kile unachokifanya.
Dada Rukaya, asante.
Aya, asante, nashukuru.
Nimefurahi kuongea na wewe vizuri. Kama nilivyosema mwanzo, nimefurahi, napenda watu ambao wanafunguka.
Karibu tena, lakini siku nyingine tunaenda mpaka kwa Osman Maalim.
Ndakuja tena Waafrika, tutaendelea.
Lazima nimhusishe shehe.
Atanipeleka kwa ushehe wake, tutamhoji shehe naye tukipata nafasi, kama atakubali atuambie kwa nini na sisi Waafrika tunaojipenda, tunaojithamini, kwa nini tujichukie?
Nitakupeleka kwa shehe wangu. Na yeye ili sisi tumfuate ndugu zangu, atuthibitishie
Okay.
na yeye ili tumfuate hicho anachokisema kwamba yeye yupo sahihi, kwamba yeye ni Mwafrika na sisi Waafrika tuna Mungu wetu, atuthibitishie. Ndio ninachokitaka, au vipi?
Waafrika anataka nimthibitishie. Namuuliza hivi, ni nani aliyemthibitishia kwamba Allah na Uislamu ni njia sahihi?
Mimi nimemwambia maandiko, yeye alete cha kwake, anaamini katika kitabu.
Peace and love Black Family. Nawapenda sana Waafrika. Tutakutana tena na tukikutana tena.